Tangu jana tulipotoa taarifa ya kuondoka kwa Nasreddine Nabi saa 5 usiku mpaka asubuhi na kuja hapa, jumla ya CV zaidi ya 1000 zilikuwa zimetumwa, CV kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nazungumzia top coaches kutoka sehemu mbalimbali duniani. Uzuri ni kwamba klabu yetu sasa hivi ni klabu kubwa, na huu wingi wa makocha kutamani kufanya kazi Young Africans unathibitisha kwa vitendo kwamba kazi nzuri ya uongozi uliofanywa kuiuza brand yetu, kuitangaza timu yetu, inaanza kuonekana kwa makocha wakubwa kutoka sehemu mbalimbali duniani kutamani kufanya kazi kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanaitakia kheri klabu ya Young Africans, mchakato unakwenda taratibu, mchakato unakwenda kwa utulivu na umakini mkubwa, lengo likiwa ni kutafuta mwalimu ambaye hapa ambako tumefikia tusirudi nyuma, hapa tulipofikia twende mbele. Na mbele tunakumaanisha ni kuendeleza utawala wetu wa mashindano ya ndani, lakini pia kumalizia ile kazi kubwa ambayo ilifanywa na Profesa Nabi ya kuutwaa uchampioni wa Afrika. Ndio kazi kubwa ambayo tuna focus nayo. Na ninawaambia katika maombi yaliyotumwa makocha wengi, wako makocha wakubwa kwelikweli ambao hata mimi CV ilivyofunguliwa tu nikaona yes, hapa sio mchezo. Hii sasa ni club kubwa na makocha wakubwa wanahitaji kuja kufanya kazi Young Africans. Uongozi huu ambao uliwaletea Nasreddine Nabi na sisi tukawaambia huyu ni profesa wa mpira na profesa wake ukaweza kuonekana kwenye pitch. Ndio uongozi huu unawaahidi tena mashabiki wa Young Africans, unakwenda kushusha kocha mkubwa baada ya kupitia CV hizi, kocha ambaye atakuja kuitikisa nchi yetu, atakuja kuongeza thamani kwenye klabu yetu na atakuja kutugea mafanikio makubwa kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Swali zuri, na kuanzia kwenye uzuri wa hilo swali tuliclarify vizuri. Nabi hakuja na Cedric Kaze. Watu wote hawa wawili walifanya mazungumzo ya tofauti na klabu ya Young Africans, na klabu yetu ndio iliwaunganisha watu hawa wawili kuweza kufanya kazi pamoja. Tuliweke hili kwa lugha rahisi kabisa. Yanga ni taasisi kama kwa taasisi nyingine, huwa inatoa mikataba kwa watendaji wake kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji na hata watendaji wengine kwenye idara tofauti tofauti ofisini.